Hakuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa. Kila mtu anapenda kufanikiwa, kila mtu anapenda kuwa juu, kila mtu anapenda Mungu amjibu maombi yake. Sasa nini ambacho kinatakiwa kifanyike pale ambapo Mungu anakuwa amekujibu maombi yako? Samahani ladies, leo sauti yangu inakuwa loser sana tu. Pale ambapo Mungu anakuwa amekujibu maombi yako, pale Mungu ambapo anakuwa amekurudishia majibu ya kile ulichokiomba au amekupa kitu physically, nini ambacho unatakiwa ufanye kama kijana Mkristo, kama binti Mkristo? Kwa sababu Biblia inasema kwamba kilichotarajiwa kikikawiwa moyo wa mtu huugua, bali kile kitu kikipatikana huwa nini? Ni kama mti wa uzima. Ukisoma kwenye Mithali 13 mstari wa 12. Kwa hiyo kumbe kitu kile kikifanikiwa, ukifanikiwa ni kama vile umepata mti wa uzima. Sasa nini ambacho unatakiwa ufanye? Cha kwanza kabisa unatakiwa umrudishie Mungu utukufu. Biblia inasema usema, bali mkumbuke Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kwa kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kifanyike pale ambapo umefanikiwa, hakikisha unampa Mungu utukufu wote. Hakikisha unampa Mungu sifa zake zote, kwa sababu yeye ndiye anayekulinda, yeye ndiye anayekupa akili, yeye ndiye anayekupa maarifa, yeye ndiye anayekupa wewe kutafakari. Ndio maana Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Unaona, ukisoma kwenye Mithali sura ya 1 mstari wa 7 inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo ukifanikiwa kwenye jambo lolote la kutumia maarifa, la kutumia ufahamu, sifa na utukufu mrudishie Mungu. Usianze kusema mimi hapa nilifanya kazi kwa bidii, sikulala, nilikuwa na kesha, nilikuwa nafanya nini ndio maana nimefika hapa. Usiseme, kwa sababu sio wewe ambao ulikuwa unakesha. Kuna watu 200 ambao wanakesha leo hii hawajapata ulichopata wewe. Kwa hiyo usifikiri kwamba kwa sababu eti ulikuwa unakesha ndio maana umepata hicho kitu. Hapana, ni mkono wa Mungu ndio uliokupa wewe hicho kitu. Kwa hiyo ukipata kitu, anza kumsifu Mungu, mrudishie Mungu sifa na utukufu. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kusoma kwenye Luka 12 kulikuwa kuna huyo tajiri mmoja. Unaelewa? Huyo tajiri ambaye alijikusanyia mali zake nyingi. Biblia inatuambia kusoma kwenye Luka 12 kuanzia mstari wa 17 inasema akaanza kuwaza moyoni mwake, akasema nifanyaje maana sina pa kuweka akiba ya mavuno yangu. Akasema nitafanya hivi, nitavunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika sasa, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Kwa nini Mungu alimwambia hivi? Kwa sababu huyu mtu alikuwa amefanikiwa, amemsahau Mungu. Amesahau kwamba Mungu ndio mtu aliyekuwa amempa akili, amempa ulinzi. Kwa hiyo mkono wa Mungu ulipotoka maishani mwake, adui alikuwa anamfuata. Mungu akamwambia, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Wewe mpumbavu ambaye hauombi ulinzi wa Mungu, ambaye haumpi Mungu utukufu, leo usiku anakuja kuchukua roho yako na utafariki, na hivyo vitu vyote utamwachia nani? Kwa kuna watu ambao waliwahi kufanikiwa kwenye karia zao, lakini utukufu wote wakauchukua wao baada ya kumpa Mungu. Mtu anajisifu kwamba nilikuwa na kesha, nilikuwa nasoma Biblia, nimefunga sana, ndio maana nimefanikiwa. Nani amekwambia? Kuna watu ambao wanafunga kukushinda wewe. Mimi nawaambiaga watu kila siku, unaweza ukaona wewe unaomba, lakini kuna watu ambao wanaomba hata kukushinda wewe. Lakini vile unavyovipata wewe haimaanishi kwa sababu unapata vile ni kwa maombi, ni neema ndio inayokupa hivyo vitu. Unaelewa? Kwa sababu tukianza kuangalia kwamba sio kwamba Daudi alikuwa tu ana nguvu ya kupigana na wafalme wote aliwahi kupigana nao, lakini Daudi alikuwa na neema, alikuwa na uwepo wa Mungu. Biblia inasema utisho wa Mungu. Mungu anawaambia wana wa Israeli, nitatanguliza utisho wangu mbele yenu, kwamba utisho wa Mungu ulikuwa mbele yao. Na ndio Daudi alijua hiyo siri, na ndio maana alikuwa akifanikiwa, anarudi anamwambia, uhimidiwe Mungu uliyetutoa katika mawindo yao, uhimidiwe Mungu ambaye umetupigania na adui zetu, uhimidiwe. Unaelewa, anamsifu Mungu, anamtukuza Mungu. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Huyo ni Daudi, anamjua Mungu. Kwa hiyo ukifanikiwa, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kumpa Mungu utukufu. Usianze kujipa wewe utukufu kwamba hey, yani mimi jamani nimesoma sana, au mimi jamani na post kila siku consistency, ndio maana watu wana view. Nani amekwambia? Watu wangapi wanapost leo hii hawana viewers? Wengine hadi wameacha kupost YouTube. Wewe ni nani mbele za Mungu mpaka ufanye vitu kama hivi? Kwa hiyo hilo ni jambo pia la kumshukuru Mungu, sio kujipa wewe sifa na utukufu. Lakini kitu cha pili, ukifanikiwa wewe kama Mkristo, kuna kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwa kunyamaza kimya. Unaelewa? Nyamaza kimya. Biblia inasema mtu atakula matunda kwa kinywa chake. Kusoma kwenye Mithali 17 Mithali 13 mstari wa pili, samahani. Mithali 13 mstari wa pili, kwamba kila mtu atakula matunda kutokana na kinywa chake. Kwa hiyo funga kinywa chako, usiseme. Unaelewa? Ninaelewa unatamani uambie watu kwamba jamani, ni jambo ambalo nilikuwa naliombea sasa limefanikiwa, oneni, oneni, oneni. You don't have to do that. Ukiona umefanikiwa, nyamaza kimya. Tunamwona mtu kama Yusufu. Yusufu alipokuwa amefanikiwa, amekuwa waziri mkuu, amepata alichokuwa anakitaka. Hatumuoni Yusufu akianzisha matarumbeta njiani, akipiga matarumbeta wapi. Yusufu alinyamaza kimya. Alisubiri mpaka ufike wakati muafaka ambao Mungu atampa go ahead. Lakini wengi wetu leo hii tumefanikiwa kwa jambo ndo kwanza kanaanza tu. Yaani umeanza, jamani namshukuru Mungu nimepata huyu mtu, sijui amedhamini masomo yangu, sijui nini. Yaani mtu hata bado hajamaliza kulipa ada hata ya semester ya pili, umeshaanza kutangaza mambo ya semester ya kwanza. Mwingine umepata mdhamini kwenye shamba lako, umeshaanza kutangaza hata kabla mdhamini hajafika. Ndio maana mambo huwa hayatimii wala hayaendelei vizuri. Kwa hiyo ukiona umefanikiwa, funga mdomo wako, unaelewa? Funga mdomo wako. Subiri wakati mwafaka ambao Mungu atakupa kibali na nafasi ya wewe kutoa ushuhuda ili Mungu apate kutukuzwa kutokana na kile ambacho umefanya nini, umekifanya. Usianze kusema oh, ngoja niseme. Tunamwona hata Yusufu alivyokuwa amefanikiwa, ndugu zake wamekuja, mpaka ndugu zake wanakuja. Mwanzoni hata hawakumjua, hakusema chochote wala hakuongea chochote, alisubiri mpaka muda mwafaka. Pengine Yusufu angesema muda ule kwamba mimi ni ndugu yenu, pengine hata wangeongea jambo lote ndugu zake baya kwa Farao, pengine wangesema, kwa sababu ndio kwanza Yusufu alikuwa mwanzoni mwanzoni mwa nini, mwa kazi yake. Kwa hiyo Yusufu alinyamaza mpaka alipofika muda mwafaka, Yusufu akasema. Lakini kitu cha tatu, ukifanikiwa kama kijana au binti Mkristo, unatakiwa urudishe kwa jamii. Biblia inasema kwamba torati imekamilika kwa neno moja, Wagalatia 5 mstari wa 14. Nalo ni hili, mpende jirani yako kwa moyo wako wote. Ukifanikiwa, wapende wale watu wengine, wasaidie watu wengine. Usiwe tu mtu wa kusema ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi masaa yote. Unaelewa, I want a new car, sijui I want a new house, sijui I want a new phone. Angalia watu wa jamii yako mpaka nimepaliwa. Oh my God, samahani ladies and gentlemen. Rudisha kwa jamii yako, wakumbuke jamii yako. Ndio maana tunamwona Lazaro baada ya kuijua kweli, Zakayo samahani, Zakayo baada ya kuijua kweli anamwambia Yesu kwamba nitauza hivi mali zangu zote nitawapa maskini. Kwa nini anasema hivyo kwamba mali zake zote nitawapa maskini? Ukisoma kwenye Luka 19 mstari wa 8 inasema, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama nusu ya mali yangu nawapa maskini, ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu, kwa hili namrudishia mara 4. Unaona, huyu ni baada ya kugundua kwamba Yesu ni mzuri, baada ya kugundua kwamba Yesu anaweza, akagundua kwamba kumbe upendo ni kusaidiana, upendo ni kuwahudumia watu wengine. Kwa hiyo na wewe kama umefanikiwa, saidia wale ambao hawajafanikiwa. Unajua kuna mtu ambaye anahitaji kitu kwa ajili ya huduma sehemu fulani, toa, naelewa, toa. Ladies and gentlemen, haigharimu chochote wewe kununua, labda kama una uwezo wa kununua simu nzuri, kumpa mtu ambaye unajua anamtumikia Mungu. Haigharimu kitu chochote. Mimi leo Tabitha kwenda kufanya nini? Kumpa mtu labda nguo, kumpa mtu pesa kama ninayo, hainigharimu kitu chochote. Kwa sababu kwa hesabu nilizofanya na Mungu mpaka leo hii, toka nimeanza kuwapa watu vitu, sijawahi kuishiwa kabisa. Yaani kuna vitu ambavyo natoaga sijawahi kuishiwa, na nikitoa lazima Mungu anirudishie hata mara 7. Kwa hiyo nakwambia hii by experience, ukiona Mungu amekufanikisha kwenye jambo lako, rudisha kwa jamii yako. Na Biblia inasema dini ya kweli ni ile dini ambayo inajali yatima na wajane. Kusoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 kuanzia 22, 23, 24 mpaka 26. Nenda kasoma. Kwa hiyo ukifanikiwa, kumbuka watu wako, kumbuka wenzio, usiwe na mkono mfupi. Mungu amekupa wewe kwa sababu anakuamini. Na ndio maana anasema ikifika siku ya mwisho Bwana atasema, nilipokuwa na njaa hamkunipa chakula, nilipokuwa na kiu hamkunipa maji. Utamuuliza ni lini Bwana? Atakwambia yale yote uliyowatendea watu duniani ndivyo ulivyomtendea Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo ukifanikiwa kupata chakula, rudisha kwa jamii yako. Ukifanikiwa kufanya nini, rudisha kwa wapenzi wako, marafiki zako, watu ambao unaona unaweza kuwasaidia. Omba omba vyovyote vile. Kwa hiyo ni hivyo. Pointi yetu ya tatu nimesema kumbuka kurudisha kwa jamii yako. Lakini kitu cha nne naweza kusema ukifanikiwa, mshukuru Mungu. Kuna watu ambao mkifanikiwa Nyinyi na Mungu tena basi, kwa sababu jambo lenu limeshatimia. Unaona? Biblia inasema kwamba pale ambapo wanaona kuna amani ndipo ambapo panakuwa pana hatari. Ukisoma kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3. Jamani, samahani, leo sauti yangu inakwaruza, inakwaruza, inakwaruza. I'm not doing well, but nisameheni. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Kwa hiyo ukifanikiwa anza kumshukuru Mungu. Usianze kusema kwamba sasa hivi tena Mungu basi mpaka siku nyingine nikipata ndo nitakutafuta. Anza kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, anza maombi, zidisha maombi, zidisha spidi ya kuomba, kumshukuru Mungu. Ndio maana Daudi anamwambia kwamba mshukuru Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Anarudia mara nyingi sana kwamba nitaingia, ingieni nyuani mwake kwa kushukuru. Andiko hili nimesoma juzi nimelisahau because ile ni Zaburi. Nikikumbuka nitasema kwenye description. Kwa hiyo ni hivyo kwamba ukifanikiwa anza kumshukuru Mungu, usianze kukimbia huku na huku. Lakini kitu cha tano na cha mwisho kwa siku ya leo, ukifanikiwa kama Mkristo ambaye unamtumikia Mungu, usiache kumwomba Mungu. Ile mikono ya hongera inapokuwa mingi ndivyo hatari inapokuwa kubwa zaidi. Unaona, kila mtu anapokushika mkono, jamani, hongera, I'm happy for you, oh my God, thank you so much. Unafurahi, unafurahi, unajisahau, unampa ibilisi mpenyo wa kupenya. Biblia inasema dumuni katika kuomba, mkikesha pamoja na kushukuru. Haijasema kwamba muombe mkiwa mna raha au muombe tu mkiwa mna huzuni. Imesema dumuni. Kwa hiyo ukiona umefanikiwa ni muda wa kuzidisha maombi kuliko kawaida, kwa sababu sio kila mkono unaokuja kukupa hongera ni mkono wa baraka. Wengine wanasema kwa nini uwe wewe? Tunaona ndugu zake Yusufu wanamwambia Yusufu kwamba tushukuru sisi, usingekuwa sisi wewe usingekuja huko Misri. Unaona? Hilo na yenyewe ilikuwa ni kejeli. Kwa ni vitu ambavyo kama hauombi unaweza ukaviweka moyoni ukampa mpenyo ibilisi. Kama Yusufu angekuwa haombi angempa mpenyo ibilisi. Pengine angesema ngoja nimwache Mungu, mbona hao watu wananisema hivi kwamba ni wewe wenyewe ndio wamesababisha. Lakini Yusufu anawaambia kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo 50 mstari wa 20 kwamba nyinyi mlinikusudia mabaya, lakini Mungu aliyakusudia kuwa mema. Kwa hiyo msiseme kwamba nyinyi ndio mlionileta Misri, ila ni Mungu ndiye aliyenileta Misri. Kwa hiyo ukifanikiwa na wewe zidisha maombi, kwa sababu unapofanikiwa ndivyo maneno ambavyo yanazidi kuwa mengi. Mimi kuna kitu ambacho nasemaga kila siku, the moment ambayo Mungu atanifanikisha, najua kuna watu ambao hata kama wanakuwa wananifahamu kidogo wataongea vingi. Wengine watasema nimesoma naye, wengine watasema namjua udada, wengine watasema vyovyote utakavyosema, lakini muda wote unamwombaga Mungu, nasema Mungu, naomba nguvu zako kipindi cha wakati ujao, kwa sababu najua sikuhitaji tu sasa, hata nitakapovuka ng'ambo ya mto Yordan, I still need you in my life. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo kwamba ukifanikiwa zidisha maombi, usikimbie mbali na maombi. Zidisha maombi, omba ulinzi wa Mungu, omba malaika wa Bwana wafanye kituo wakikulinda hapo. Kusoma kwenye Zaburi 34 mstari wa 7. Kwa hiyo hivyo, omba ulinzi wa hali ya juu, usijibweteke. Jina langu naitwa Tabitha, nawapenda sana. See you next time.